Karibu katika mfululizo wa darasa za Maalim Shafii The Don, bingwa wa tiba asili, tabibu mwenye kutegemewa na vijana wa kada mbalimbali kama vile wasanii, wanasiasa, wanamichezo na wafanya biashara. Maalim Shafii ameandika vitabu mbalimbali vya mafunzo ya tiba asili na pia ni mwalimu wa hamasa ambaye amesimama kwenye majukwaa mbalimbali kwa nchi za Falme za Kiarabu na Kigiriki. Maalim Shafii The Don anapatikana katika platform ya Instagram kwa jina la Don_Shafineyz na WhatsApp unaweza kumpata kwa namba ukianza na alama kujumlisha kisha 255 692 007 575. Pia usisahau kusubscribe katika chaneli hii na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata masomo yote yanapopakiwa katika ukurasa huu. Na kwa wale wanaotaka kukutana na Maalim Shafii The Don, Maalim anapatikana Mwanza Buhongwa. Toka mwanzo hadi mwisho utakuwa na mimi Radi Ibrahim Nuhu. Karibu. Bila shaka utakuwa umesikia mtu ana damu ya kunguni. Sasa nikuulize, damu ya kunguni ni nini? Kwa nini mtu awe na damu ya kunguni? Damu ya kunguni ni semi itumiwayo na Swahili, ni semi ya Kiswahili yenye maana ya kukataliwa na kila mtu. Ukiwa na damu ya kunguni, hata uwe na jambo jema lazima ukataliwe na uchukiwe bila sababu. Mtu mwenye damu ya kunguni anamhitaji jini maarufu mwenye taswira ya kutisha, ila nafsi ya upendo, mwenye nguvu ya kuvuta marafiki na kuyatia asali maneno yake yakapendwa na kila mwenye kusikia sauti yake. Ni jini mwenye uwezo wa kuvuta marafiki, kukupa bahati, ustawi wa maisha, moyo wa upendo na subira, na uwezo wa kulipiza kisasi. Ni jini mwenye kujaza mwanadamu nguvu ya kufanya ngono au mapenzi. Ni jini mwenye utulivu na upole. Jini huyu anatisha kwa taswira yake, kwa maana ni jini mwenye vichwa vinne na kiwiliwili kimoja. Vichwa hivyo ni pamoja na kichwa cha nyati kushoto, kichwa cha kondoo kipo upande wa kulia, kichwa cha simba upande wa chini kulia, na kichwa cha mwanadamu katikati. Wakati mwingine hujibadili na kuwa na sura ya mbwa mwenye pembe. Wakati huo ni akiwa anajiandaa na kisasi. Ni jini mfuasi wa nembo ya bakora na nyoka, yani bakora iliyozungukwa na nyoka, jina lake Asmod. Japo zipo hekaya za Kiswahili ambazo husema jini huyu ni Mswahili kwa tabia na muumini wa dini ya Kizoroastria ya Wajemi, japo anashabiana na dini za Magharibi. Ni jini mwenye kipawa cha ucheshi. Wachekeshaji wengi maarufu wanaochekesha wa mtindo wa kutokutoa sauti duniani humtumia jini huyu. Mchekeshaji Charles Spencer Chaplin maarufu kama Charles Chaplin alikuwa mwigizaji wa vichekesho huko Uingereza. Alizaliwa mwaka 1889 na alikuwa mtunzi ambaye alipata umaarufu katika enzi ya filamu isiyo na sauti. Alipata umaarufu ulimwenguni kote kupitia mtu wake kwa kumtumia jini huyu, na kama amewahi kumfuatilia mchekeshaji huyu, hakuwahi kuvaa nguo nyeupe wakati wa uchekeshaji wake, na wakati wote alikuwa akivaa kofia. Ukiwa na Asmod unaweza kulala na wanawake 60 bila kuchoka. Unaweza kutengenezewa dawa ya mtu akupende bila kujali lolote, yani akawa kama mjinga kwako au akawa kama mtumwa wako akafanya kila utakacho. Mchezaji wa filamu za ngono mwenye umaarufu duniani ambaye ni raia wa Marekani, Hobie Buchanan, inadaiwa huenda akawa na jini huyo kutokana na nguvu alizonazo za kuwa na wanawake wengi kwa wakati mmoja. Kwa hapa Tanzania, jini huyu anatumika zaidi katika majiji makubwa kama vile Dodoma, Dar es Salaam na Mwanza, ambapo wadada wanaojiuza humtumia ili waweze kuwavuta wanaume na pia wawe na uwezo wa kulala na wanaume wengi kwa usiku mmoja. Inakadiriwa mwanamke mmoja anayejiuza anaweza kulala na wanaume 50 kwa usiku mmoja bila kupoteza nguo zake na akarejea kwa mpenzi wake bila kuhusiwa chochote. Jamaa huyu ana uwezo wa kulala na wanawake 9 kwa wakati mmoja na wanawake hao wakaridhika kwa nguvu zake. Ameshaoa mara mbili, lakini wanawake wakamkimbia kutokana na uwezo wake wa kufanya mapenzi usiku mzima. Wanaume wacheshi wana jini huyu japo hawajui kumuita na kumtumia. Ipo kawaida kwa wanaume wenye maneno mengi na ucheshi kunasa mabinti wazuri, na wanaume hawa sifa yao kubwa huwa hawana pesa, ila wana nguvu za kiume na wanasifiwa kwa kuwaridhisha wanawake. Jini huyu katika hadithi ya Talmud na ufunguo mdogo wa Suleiman, Asmodeus anaitwa Asmodai na anafanya kazi zaidi kama mcheshi na anasifiwa kwa kusaidia kujenga hekalu la Mfalme Suleiman. Hii utaipata zaidi katika Agano la Suleiman, na aliwahi kujifanya yeye ni Suleiman ili alale na mkewe. Tusiende zaidi huko na turudi darasani. Maalim Shafii The Don anasema Jinsi ya kumtumia ni wajibu wako kila baada ya miezi mitatu kufanya tambiko, au kila akufanyapo kazi lazima ufanye tambiko kumshukuru. Sadaka yake ni nyama ya nyangumi au samaki yoyote mkubwa maji chumvi, damu ya mnyama au majimaji ya ngono mfano shahawa za mwanaume au mwanamke, asali, divai, chokoleti au uchawi wa ngono. Unaweza kumwita jini huyu na kumtumia. Hakikisha una mtaalamu mwenye elimu hii ya asili ili uweze kumudu na kumtumia utakavyo. Maalim Shafii The Don anasema andaa mimea ya kunukia, majani ya nyanya chungu, maua ya magugu maji, mdarasini, damu ya dragons, uvumba, majani ya mmea mint, machungwa mabichi, zafarani ya nyuzi, matango ya porini, mawe ya rangi ya shaba, jiwe la agate na dhahabu. Maalim Shafii The Don anasema jambo moja la kuzingatia katika kumuita jini huyu, mambo ya urembo kwa wanawake kama vile kutengeneza kucha, kutinda nyusi na kubandika kope za machoni, jini huyu hapendi kabisa. Bali ukishakuwa naye unaweza kufanya lolote, hata kutinda nyusi. Ukimwita akija, unatakiwa kunuia na kusema maneno ambayo Maalim Shafii anasema yapo kwenye kitabu cheusi ama black book. Kabla ya kusema maneno hayo, unatakiwa kuwa na sababu ya msingi ya kuita jini huyu. Nuia kuwa naye na kumtumia yeye tu, na usiwe na jini mwingine. Vaa vazi jekundu kufukuza wachawi, maana jini huyu akifika hawezi kuwa na utulivu kwenye nyumba yako endapo kuna uchawi. Weka mishumaa mitatu mikubwa ya wastani kuichora alama ya pembe tatu. Ikiwa huwezi kuvaa nguo nyekundu, basi vaa nguo ulizozizoea, kisha tumia kijikaratasi chekundu na kalamu nyekundu, chumvi na fimbo ya miujiza au fimbo iliyozindikwa na Maalim Shafii. Kisha unda pembe tatu kwa kutumia mishumaa na mwite jini huyu, na yeye atakuja na kutii kwa kila amri utakayompa. Na huu ndio mwisho wa darasa la leo. Toka mwanzo hadi mwisho ulikuwa na mimi Radi Ibrahim Nuhu. Asante kwa kunisikiliza.